Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV na Kisiwa Online, tupo katika kiwanja cha Dawendege. Habari ya mwaka jana 2022 na leo tupo na tarehe 4 mwezi wa kwanza 2023. Kwa hiyo leo tupo katika kiwanja cha Dawendege katika mwanzo wa nusu fainali ya kwanza ambapo wamekutana Utende FC na Big Town, lakini Utende wameweza kutoka na ushindi wa bao 2 na pointi 3 muhimu, lakini kwa upande wa Big Town wamefungwa magoli hayo mawili. Watoto wa mjini, tuko na kocha, tutazungumza naye madogo tu manake. Habari yako kocha?
Salama kabisa.
Ujitambulishe jina lako na uzungumze kidogo.
Naitwa Jala Ahmadi, ni kocha wa Big Town.
Tumeona katika nusu fainali hii umejitahidi, umefika, lakini leo ndio mara ya mwanzo na umeshafungwa goli 2. Vipi hali ilikuwaje kwenye mchezo?
Nilitoka mchezoni, wachezaji wangu watoka mchezoni hawakuwa sawa kidogo kulingana na mazingira ya mchezo ambavyo ulivyochezwa, lakini na imani kwamba nitaenda kuweka sawa, nitakuja kurekebisha makosa yangu ambayo nimekosea hapa.
Nini umekibaini ambacho kimepelekea mpaka timu kutokuwa vizuri?
Naweza kusema kwamba kwa haraka haraka kama wachezaji hawakuwa sawa kidogo, hawakujipanga tangu tuko kambini, tulikuja tu kwa sababu yani hawakuwa sawa wachezaji kidogo.
Hii ni nusu fainali ya kwanza, itarejewa ya pili. Vipi mmejipanga?
Kujipanga hatujajipanga bado kwa sababu kesho tunategemea kurudi mazoezini, hapo ndio tutaanza kujiandaa kwa ajili ya tutakuja kufanya vizuri, tutapata matokeo mazuri.
Matarajio yenu hasa katika ligi hii ya
Tarajio kuwa kama tulivyotoka huko, kuwa mabingwa. Hilo nategemea kuwa bingwa. Siwezi kujishusha kusema kwamba ndo nishafungwa nishatoka, hapana. Huu ni mchezo tu. Una dakika 90 nyingine zijazo, nitafanya vizuri na nitakuwa bingwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Big Town.
Mashabiki siku zote wanakuwa ni watu ambao wanaridhika kwa matokeo mazuri tu, lakini leo matokeo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wasijali, mechi ijayo tutawasaidia, tutafanyia vizuri.
Asante, shukran. Baada ya kuzungumza na kocha kutoka Big Town, sasa hivi nazungumza na kocha kutoka Utende FC. Kijana amefika, atajitambulisha na atazungumza baada ya kupata ushindi. Habari yako?
Mzuri, habari za leo?
Salama kabisa, hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Tuzungumze kidogo mchezo aliyetoka, amesema wachezaji wake walikuwa hawako vizuri. Vipi ushindi huu umeupata tayari, hali ipoje?
Bado kwa sababu tumemaliza kama hafu ya kwanza, tunatarajia tena kucheza mechi ya pili na ni hafu ya pili. Kwa hiyo hafu ya kwanza ilikuwa ya kwetu, hafu ya pili bado haina mwenyewe. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tuje kuikamata tena hafu ya pili tumalize mchezo kabisa. Yeah.
Matarajio yako yepi hasa kutoka Utende FC?
Matarajio yangu kwamba kama kawaida Utende FC hatuna jambo dogo, kwamba tukishaingia lazima tuende finali, na finali kwamba ni kuchukua ushindi tu, ndio ambacho tunachokitaka.
Unadhani nini kilipelekea kufika mpaka hapa leo mlipo?
Ni juhudi binafsi za wachezaji pamoja na viongozi na benchi lote la ufundi na kuweka nia ya pamoja ili tuweze kufika fainali. Basi Mungu anatujalia tunafikia mpaka hatua hii ya leo.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Utende FC?
Washabiki kwamba nawaambia kwamba wavutike kuja, timu yao inafanya vizuri, kwa hiyo wasisite kuja, waje kuwapa support ili tufanye vizuri, tuendelee kufika fainali zaidi.
Neno moja kwa mwanzilishi wa ligi hii.
Ni jambo zuri, namsupport sana na namuunga mkono asishie hapa kumaliza haya mashindano ikawa basi. Nafikiri mbele kuna mashindano mengine baada ya hayo anaweza kukaa tena na wadau akaplani kitu kingine, hata kwa chini ya miaka 20 mpaka 17 bado tunahitaji mashindano mengi, kwa sababu ilikuwa Mafia tulikuwa tumekosa mashindano kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunawaomba wadau waendeleze hivi vitu kama vinawezekana, basi viendelee viendelee, ili mradi turudishe ile hali ya morali ya mpira wa Mafia.
Lolote la kutuambia Haswa TV na Kisiwa Online?
Nilikuwa na hamu kubwa sana kuja kuhojiwa na nyinyi na leo imekuwa kama bahati. Mimi nawasupport na nawapenda sana. Hongereni kwa kazi mzuri, kwa sababu Mafia sasa nyinyi ndio mnasababisha Mafia inaonekana, kwa sababu kuna mtu alikuwa yuko Zanzibar ameona posti zenu, kwa hiyo ameniambia kwamba hiyo ligi ikoje huko hali, mboni mambo yamekuwa moto moto. Nikamwambia ligi ni mzuri, na haya yote yanasababishwa na nyinyi Haswa TV.
Asante, shukran.
Shukrani sana sana.
Baada ya kuzungumza na kocha, sasa hivi tunazungumza na kapteni ama mchezaji. Habari yako?
Safi, kwema.
Neno moja utuambie Haswa TV na Kisiwa Online pale tupo, utupe neno baada ya kupata ushindi huu wa mwanzo.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliopata, maana kukosa yeye Haya yote yasingetokea. Tunashukuru sana. Pia tunashukuru wachezaji wote kwa kujitoa, umeona? Mpaka tunapata matokeo haya. Tunashukuru sana. Pia tunashukuru mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi, umeona? Kutupa fursa mpaka tumecheza mechi tumemaliza salama, tunashukuru Mungu.
Nyinyi ndio wachezaji ambao mnawapa matumaini wale watazamaji wenu. Mna malengo gani hasa kuwafikishia wapi
Sisi kwanza tunaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi, umeona? Maana support yao inahitajika sana, umeona? Pili, tunaenda kujiandaa kwa raundi inayofuata na imani kwa uwezo wa Allah tutafanya vizuri.
Neno moja kwa Tashi Oil.
Tunashukuru Tashi Oil kwa kutugea fursa vijana. Unajua mpira ndo kazi yetu, ajira. Kwa tunawaomba wajitahidi wasivunjike moyo. Baada ya hapa basi waendeleze kutupa hamasa vijana, maana ndo kazi yetu hii. Pasipo wao sisi si kitu.
Asante, shukrani.
Asante.
Basi hadi kufikia hapo, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hatuna la ziada. Endelea kuangalia Haswa TV, kusubscribe, kulike, na kesho nusu fainali inaendelea. Tukusihi tu kujaa kiwanjani. Leo tumeona nusu fainali ni mchezo mkubwa, lakini bado hamasa iko chini. Watu wanawekeza, wanatoa fedha zao kwa ajili tu ya kuhakikisha mpira huu unafika mahala husika, lakini bado hamasa iko chini. Nusu fainali watu ni wachache, kwa hiyo ni wasihi kujitokeza sana mashabiki wa mchezo ili kuhakikisha michezo inakuwa na michezo kama mnavyoambiwa ni burudani, ni ajira, ni kila kitu. Kwa hiyo Haswa TV hatuna la ziada. Mimi ni Hadija Waziri, nyuma kamera yangu ni director Dimanson. Tunawapenda wote.